Mkuu wa Kanisa la Katoliki Papa Francis ametoa wito wa kupigwa marufuku kote hatua ya mwanamke kubeba mimba na kukubali kuzaa kwa niaba ya mwingine au mwanamke mwingine. Papa Francis amesema hayo wakati akitoa hotuba ya kila mwaka mbele ya wanadiplomasia wanaoiwakilisha mataifa yao kwenye makao makuu ya kanisa mjini Vatican. Papa Francis amesema ni vitendo vya kuchukizwa na vinavyotishia utu wa mama na mtoto pamoja, wakati akijumuisha suala la biashara ujauzito kwenye hotuba yake iliyoangazia tishio lililopo kwa amani ya dunia pamoja na hadhi ya binadamu. Aidha, Papa Francis amesema ana imani kwamba jumuiya ya kimataifa itafanya jitihada ya kupiga marufuku tabia hii duniani kote. Papa Francis ameendelea kuelezea orodha ya baadhi ya mambo yanayoathiri binadamu na kuongezeka kwa ukiukwaji wa sheria za kimataifa za kibinadamu unaopelekea hali hiyo. Lakini kwa upande mwingine, Mahakama Kuu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imewazuia wagombea 82 waliofutiwa matokeo katika uchaguzi wa ubunge wa kitaifa na ule wa mikoa kuondoka nchini humo. Katika barua kwa kurugenzi kuu ya uhamiaji DGM Firmin Mvonde, ambaye pia ni mwendesha mashtaka mkuu, ametaka watuhumiwa hao wazuiliwe kutoka nje ya mipaka ya Kongo. Barua nyingine ilitumwa kwa mwenyekiti wa CENI akiomba apatiwe nyaraka zote zilizopelekea kufuta matokeo ya wagombea hao. Hayo yamejiri baada ya tume huru ya uchaguzi CENI kufuta matokeo ya wagombea hao wakiwemo mawaziri, magavana wa mikoa, maseneta pamoja na wabunge kwa tuhuma za udanganyifu, ufisadi na umiliki haramu wa vifaa vya kupiga kura. Endelea kufuatilia Daily News Digital. Mimi ni Shununa Haji.